Ya mwisho katika mziki ambao nataka nizungumzie kwa leo, sio ya mwisho kabisa, ziko exceptions nyingi, kuna vitu vingine. Sasa kuna hii ya mwisho hii ambayo nataka nikuonyeshe hapa ni kwamba hii yenyewe tunasema kwamba tunaweza tukawa na hii noti moja ambayo tunasema this is one beat, lakini hii noti moja inaweza ikawakilishwa tukawa na beat, one beat hiyo hiyo, lakini zikawa noti tatu. Unanielewa hapo? Tunakuwa na group la noti tatu zinazomaanisha nini? One beat. Unaona hapa, hii ni one beat, niko noti moja, na tunajua hii crochet ni sawasawa na nini? Na kweva ngapi? Mbili. Ndio tunajua hivyo. Sasa inatokeaje tena hizi zinakuwa tatu na zinamaanisha one beat, zinakuwa kitu kile kile? Aha, hizi zinakuwa vile tukiziwekea alama ya hii. Hii inaitwa tatu, tunaionyesha hii tatu, inaitwa triplet. Triplet. Triplet ni kundi la nota tatu ambalo lina thamani ya pigo moja, ndio triplet. Kundi la nota tatu yenye thamani ya pigo moja. Na hii triplet itatumika tu kwenye simple time signature. Kwenye simple time signature ndio unaweza ukatumia triplets, yani ukatumia hii alama. Lakini kwenye compound time signature tayari tulishaona kwamba pigo moja kwenye compound time signature, pigo moja lina dot ambalo ni sawasawa na nini? Na hivi vitatu, na hivi vitatu. Si unaelewa hapo? Unaelewa hapo? Yaani kwenye compound time signature tukiweka hivi vitatu tunamaanisha pigo moja. Pigo moja, kwa sababu hivi vinamaanisha the dotted crochet. Lakini kwenye simple time signature hatuweki hii doti, lakini tunaziweka hizi tatu, tunaziwekea hii alama ya tatu kwa juu yake au kwa chini yake, tukimaanisha kwamba hapa nataka noti tatu zitupatie pigo moja. Unanielewa hapo sasa eh? Ehe. Kwa hiyo hii ni kesi ya nne katika muziki ambao tunasema triplet. Triplet. Triplets, a group of three notes that ambazo zina represent one beat. Sasa naomba leo niishie hapa, halafu baadaye tutaendelea na marudio na kukazia sehemu ambazo hatukuziona kwenye season iliyopita. Asante sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu.